Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hikma yake Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kutuwekea hizi ibada, ibada ambazo kwa hikma yake Mola Subhanahu wa Ta'ala jaalaha mutanawwi'atan, amezifanya ni kwa anwaa. Fassalatu naw'un, wazakatu naw'un, wassawmu naw'un, walhajju naw'un, wa hakadha. Amezifanya ni anwaa. Nyingine zahitajia mwili tu wazitekeleza, mfano wa sala. Yote ya sala ni kiwiliwili, ikiwa ni qiyam ni mwili wako, ikiwa ni rukuu ni mwili wako, ikiwa ni i'tidal ni mwili wako, ikiwa ni sujud ni mwili wako. Kwa hiyo utaiona ni ibada badaniya ya kimwili. Kuna zingine ni ibada maliya za kimali. Zaka ni ibada, lakini ni mali, tena mali yenye sharti, sio mujarradi wa kwamba ni mali tu, la, kwa sharti maalumu, kwa ahkami maalumu. Sharti zile na hukumu zile zikipatikana, ndiyo aambiwa mwenye mali hayatoa zaka. Kwa hiyo zaka ni ibadatun maliyatun, ni ibada ya kimali. Swala tumeiona ni ibadatun badaniyatun, ni ibada ya takamwili. Lakini kuna na nyingine Mola Subhanahu wa Ta'ala ametangamanisha yote mawili, ibadatun badaniyatun wa ibadatun maliyatun, ibada ya mwili na ibada ya mali, kama mfano wa hija. Hija ni mali, baada ya kwamba ushakuwa nayo na mwili sasa wende ukafanye tawafu, yanayotufu sio yale mali, unaotufu ni ule mwili. Wende ukasimame Arafa, yanayosimama Arafa sio yale mali, ni ule mwili ambao kwamba lau usingelikuwa na mali usingelifika kule ukafanya tawafu, lau usingelikuwa na mali usingelifika kule ukasimama Arafa, usingelifika Mina wala Muzdalifa. Kwa hiyo ni ibada ambayo kwamba imetangamanisha mambo mawili, hija ibadatun badaniyatun maliyatun, ni ibada ya kimwili, ni ibada ya kimali. Mola ametuwekea na saum. Saumu nayo ni ibadatun badaniya, ni ibada ya kimwili, haitaki mali. Kufunga hakutaki mali, lakini kufunga kwataka mwili. Kiwiliwili kikiwa kina siha, kina afya njema, kiwiliwili kile lazima kiitekeleze ibada hii, kama ni kiwiliwili ambacho kwamba ni chenye imani. Kiwiliwili kama kiko lakini kimekosa siha na afya, Mola ashatwambia kitambo, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, kama mtu ni mwee au uko safarini, uwe ni kile kiwiliwili chako, safarini ni ule mwili ndio umeingia katika safari, hapo tena huu mwili ambao kwamba watakikana kutekeleza hili la ibada ya saumu, kwa kushughulishwa ni hali mbili kama hizi na mfano wa hizi, basi utakula, kisha fa'iddatun min ayamin ukhra, utakuja kulipa katika masiku mengine. Sasa angalia hizi ibada kwa mtazamo huu. Kuna ibada ni ibadatun badaniya, ni ibada ya kimwili tu. Tushaona swala ibadatun badaniyatun, tumeona saumu hii ambayo kwamba tuko ndani yake, na swala pia tutaingia ndani yake. Kiltahuma ibadatun badaniya, kula mmoja katika hizo ni ibada ya kimwili. Tumeiona zaka ni ibadatun badani maliya, ni ibada ya mali. Mimi mwili ninao na wewe unao, lakini mimi sina cha kutoa zaka, sijawa na uwezo au na mali ambayo yametimiza sharti za kutolewa zaka. Hakuna sokuwa nacho hapa ambaye hana kabisa, hakuna. Kula mmoja anacho mfukoni, kula mmoja anacho nyumbani kwenye briefcase yake.
Kula mmoja anacho nyumbani kwenye sanduku yake, zamani chini ya mto, sasa umeweka kwenye briefcase yako, umeweka kwenye kibenki chako, lakini pengine sharti hazikutimia, sio wa kutoa, ni wa kupewa. Kwa hiyo zaka tumeiona kwamba ni ibadatun malia, ni ibada ya mali, na ibada zote ikiwa ni badania ina sharti zake, ikiwa ni ibadatun malia ina sharti zake, ikiwa imetangamanisha yote mawili kama tulivyoona haji. Haji ni ibadatun badaniyatun maliyatun, ni ibada ya kimwili na si kimwili tu, na mali. Kwa hiyo mwili kama ni sahihi, mali yako mwili ule, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Sasa Mola huyo ambao kwamba tumeona ni alim, ni mjuzi, Mola huyo ambaye kwamba tumeona kwamba ni hakim, ni mwenye hikma. Kwa hiyo ujuzi aliokuwa nao na hikma aliyokuwa nayo ametuwekea hizi ibada. Hizi ibada ni zitu zimewekwa kwa hikma. Leo sisi tutachagua watu wale watu tunaowaita adhaul barlaman, wabunge wale, pengine katika wao kuna walevi, na si pengine wako walevi, si kadhia, pengine kuna wengine ni walevi, pengine kabla hajaenda kule ashautia au akitoka kule ashautia, lakini tumewachagua wakae watu wale, kisha watuletee sheria au kanuni, lakini yaitwa alqanunu al-ardhi, kanuni ardhini. Maana kuitwa alqanunu al-ardhi ni kwamba imepangwa ni watu binadamu, wawe ni wazuri, wawe ni wabaya, wawe ni walevi, wawe si walevi, lakini yaitwa kanunu al-ardhi. Yaweza kuwa hakuna mlevi hata mmoja, hakuna mbaya hata mmoja, lakini ni binadamu, akili zao zina had, zina mpaka fulani. Mathalan, tumechagua wabunge wote ni wasalihina, tumechagua wabunge wote ni watiifu, kila mmoja tukimwangalia masha Allah. Lakini pia haijamaanisha kwamba wao wakikaa kupitisha jambo waweza wasikose, sababu wana na ubinadamu, wana na akili, na akili ya mwanadamu ina haddi, ina mkomo fulani, haiwezi kupetuka mkomo ule. Je, ikiwa na wengine ni walevi tuliochagua, hiyo kanuni ardhi, na wengine ni walevi, wengine ni wachafu tuliochagua. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuna alqanunu samawi, kanuni ya mbinguni. Kanuni ya mbinguni ni vile vitabu Mola alivyoteremsha. Taurat ilikuwa ni kanunun samawi, kanuni ya mbinguni, au shari'atun samawiya, sheria ya mbinguni. Injili ilikuwa ni shari'atun samawiya, ni sheria ya mbinguni. Wa anzalna at-taurata, inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu. Ni kanun samawi au shari'atun samawiya, ni ya Mungu. Sheria ikiwa ni ya Mungu, tutapiga saluti namna hii ala ras wal ain, kwa sababu Mungu hakuna kupitikiwa, Mungu hakuna kughafilika. Na Mola Subhana kwa hikma yake akapenda ash-shari'atu samawiyatu au alqanunu samawi ikhtimishwe ni Qur'an. Qur'an ikawa ndio khatimatu ash-sharia ash-shara'i'u as-samawiyya, ndio mwisho wa sheria za mbinguni, au khatimatu alqawanini samawiyya, ndio mwisho wa kanuni ya mbinguni. Mola akaifanya iwe ni hii Qur'an. Lakini pia na hii Qur'ani yenyewe sasa ukiisoma pia kuna vitu vilibadilika, pamoja na kuwa vimetoka kwa Mungu vyote. Qur'ani ukisoma kuna vitu vimebadilika na vimetoka mbinguni. Qur'ani si wabunge, Qur'ani si mawaziri. Pengine unaweza ukaniuliza vitu gani vilibadilika? Naam, ndani ya Qur'ani kuna vitu vimebadilishwa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa hikma yake, na akatwambia katika alivyovibadilisha, ma nansakh min ayatin au nunsiha na'ti bikhairin minha au mithliha alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir alam ta'lam Anna Allaha lahu mulku samawati wal ard wama lakum min dunihi min waliyyin wala nasir. Ma nansakh min ayatin, aya yoyote tuliyoifuta, angalia hapo, ma nansakh min ayatin, aya yoyote tuliyoifuta, au nunsiha, au tuliokusahauzisha, naati bikhairin minha au mithliha, tutaleta kheri kuliko hiyo au mfano wake. Kuna vitu Mwenyezi Mungu kwanza aliviteremsha kwa sura kadhaa, kisha akavibadilisha kwa hikma yake. Hii Qur'ani tukisoma mifano ni mingi, tukupiga mfano mmoja tu. Eda ambalo ni wanawake ima kuwatwa au kufiliwa, ndio sura za eda. Eda la kufiliwa, mwanzo Mwenyezi Mungu alipoliweka lilikuwa mwaka mzima, mwaka mzima, na aya iko ndani ya Qur'an katika Suratul Baqara, walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan wasiyatan liazwajihim mata'an ila alhawli ghayra ikhraj. Isome aya hiyo katika Sayaqulu mwisho mwisho huko karibu na tilka rusul, utaona aya hii imethubutisha kwamba eda mwanzo lilikuwa mataan. Mataan ni mwaka, wanawake walikuwa wakikaa eda mwaka mzima. Kisha Mwenyezi Mungu huyu huyu kwa hikma yake akatwambia, walladhina yatawaffawna minkum wayadharuna azwajan yatarabbasna bianfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Ikabadilika kutoka mwaka likaja eda la miezi 4 na siku 10, na ndio limebakia mpaka kiyama. Sasa angalia hapa tu, Mwenyezi Mungu alilifuta eda baada ya kuteremsha andiko hasa aya, na mpaka leo aya hiyo iko. Sangine ulama waulizana, sasa aya zilofutwa ambazo kwamba hukumu yake haiko tena, kwa nini zimebakishwa ndani ya Qur'ani? Ulama wengine wajibu zimebakishwa ili ipate kupatikana dhikra, kukumbuka. Kula ukisoma ukifika pale, Mungu ametupenda, amewapenda wanawake, ingelikuwa eda kumbe ni mwaka mzima kwa aya hii. Kwa hiyo aya hatusemi expire. Lugha za expire la hatutumii kwa Qur'an. Ilikuwa ina hukumu, hukumu ile ikabadilishwa, lakini aya ikabakia ndani ya Qur'an. Aya ikabakia ndani ya msahafu ya soma, ili kule ukifika pale ukumbuke, kumbe ile eda lilikuwa hivi. Na wasoma nyingine eda kwamba sasa badili ya mwaka liwe ni miezi mingapi? Miezi 4 na siku 10. Sasa hii Qur'an imekuja namna hiyo. Kuna vitu Mungu alivibadilisha, kuna vitu vilikuwa na hukumu nyingine vikapewa hukumu nyingine, lakini ndiyo khatimatu ar-risalati as-samawiyya, ndiyo mwisho wa kanuni ya mbinguni. Qur'ani tukufu ni kitabu ambacho kwamba ndani twachukua matukufu. Qur'ani tukufu ni kitabu ambacho ndani twachukua kula matukufu. Mola mwenye hikma, Mola ambao kwamba ni walillahi aqibatul umur, mwenye kujua mwisho wa mambo yote ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa Mola ana sifa hii, huwezi kupata kasoro ndani ya Qur'an. Wanadamu saa nyingine hupanga sheria, lakini hawana aqibatul umur, mara wakaja akaibadilisha, na pengine si ya madhara, lakini pia wakaibadilisha, na pengine ilikuwa ni ya madhara, kukafanywa maandamano, kukachoma matairi, kukafanywa yaliyofanywa. Haya yote tuishi nayo sasa, eh? Mara papu hubadilika bana, tangu kiongozi ni mshupavu amekazana mpaka mwisho, mbona kwazidi kuharibika? Kula wiki kuwa na mapambano, hii ni hasara kwa serikali, pengine serikali yenyewe pia pesa haina. Hubidi abadilike sasa, hubidi ateremshe mabega, hubidi sangine arudi nyuma kulingana na dhurufu. Lakini Qur'ani ya Mola Subhanahu wa Ta'ala sio hivyo, si kanuni ya watu labda kwamba rais ya kupendelea, kiongozi ya kufurahishwa. Hapana, ni kanuni ya Mola ambaye ameiweka kwa maslaha. Ulama wametuwekea kaida, wasema innama wudi'at ash-shari'atu limasalihi al-ibadi. Hii sheria ya Mungu, lakini sio sheria za nchi. Sheria ya Mungu kwa kupitia Qur'ani, wudi'at, imewekwa sheria hii ya Mungu limasalihi al-ibadi, kwa maslaha ya waja. Sisi ndio waja.
Kwa hiyo sheria yote Mungu aliyoweka ni kwa maslaha yangu na yako kama mja. Mungu hanufaiki kwa chochote katika haya tunayoyafanya, na hadhuriki kwa chochote katika mabaya tunayoyafanya. Wewe mwenyewe sasa, sababu sheria umewekewa swali kwa maslaha yako, umeambiwa funga kwa maslaha yako, umeambiwa una uwezo toa zaka kwa maslaha yako, umeambiwa una uwezo nenda ukahiji kwa maslaha yako, umeambiwa usizini kwa maslaha yako, umeambiwa wacha ushoga na ubasha kwa maslaha yako, umeambiwa vijana wafanyie kadhaa ahli, yote ni kwa maslaha. Innama wudi'at ash-shari'atu limasalihi al-ibad, sheria imewekwa kwa maslaha ya waja, sheria ya Mungu, lakini sio sheria za nchi. Za nchi pengine kuna mwingine kwa maslaha ya raia, lakini kuna mwingine kwa maslaha ya kabila fulani, kwa kuwa kabila lile lina kadhaa na kadhaa na kadhaa. Haya yote sitojua, hakuna asiyejua hata kisheria hapa, pengine mwayajua zaidi kunishinda mimi. Mola Subhanahu wa Ta'ala sheria yake kwa kupitia Qur'an ametuamrisha mengi, na nakariri kwamba sheria yote ni kwa maslaha ya waja. Sheria yote ni kwa maslaha ya waja. Mola alipoweka mirath na akagawanya mwenyewe, hata mtume akumwachia yeye mwenyewe. Mola akagawanya, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn fa in kunna nisaan fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak wa in kanat wahidatan falaha an-nisfu wa liabawayhi likulli wahidin minhuma as-sudusu mimma taraka ila akhir al-aya. Utaona Mungu agawanya mwenyewe kwa maslaha, hata pale ambapo kwamba mwanamke amempa mwanamume lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn, ni andiko pia ni maslaha. Kama hujaona ni maslaha, ni wewe tu akili yako ni finyo. Lakini Mungu akisema mwanamke, mwanamume achukue mfano mithlu hadhi al-unthayayn, mfano wa mafungu ya wanawake wawili, kuna maslaha kabisa hapa ndani. Sasa wewe tafuta tu maslaha aliyoko ni yapi, na pia tuelewane kitu kama hujajua maslaha yake sio maana hakina maslaha. Kuna wengine wanakuambia kuna maslaha nini? Mimi sijayaona. Kwani wewe ni nani mpaka uyaone wewe ni nani? Kwani wewe hujajua tu. Lakini kwa kuwa hujajua haijamaanisha hakuna. Kwa kuwa wewe hujajua haijamaanisha kwamba maslaha hakuna. Maslaha yako, lakini wewe tu kwa ufinyo pengine wa maarifa yako na akili yako hujajua, lakini kuwa yako yako. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sheria hii ambayo kwa kuwa imewekwa ni Mola, bila shaka ni sheria ya manfaa, ni sheria ya maslaha, ni sheria haina ubaguzi, haikubagua. Mungu aliposema wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, hakusema wasariqu mathalan ghairu al-arabiyyi wasariqatu ghairu al-arabiyyati. Wasariqu wasariqa, awe ni jinsi yoyote, awe ni kabila lolote, awe ni wa mji wowote, faqta'u aydiyahuma. Muona kwamba kuna ubaguzi hapa? Kanuni ya Mungu yenda namna hiyo, maslaha kwa watu wote. Katika Mola aliyotuwekea ni hii somo. Somo ndugu zangu, dakika ni chache, lakini insha Allah baada ya sala tutakuwa na darasa kukumbushana, na pamoja na kwa siku hizi watu kukumbushwa hawataki. Madarasa yafanywa tena mafupi kabisa, lakini watu hima hawana. Kwenye mpira masha Allah, masha Allah, watu huenda kwa hima. Kama ya kuangalia kwenye mitandao huangalia kwa nishati, hataki kuzungumzishwa, hataki kushughulishwa, hataki kusemeshwa, atakosa lau ule chenga alimpiga vipi yule goli alilitia namna, ataka live, umekwambia aone mwenyewe. Lakini darasa shekhe, vaa kilemba, hata kama ni ile kiswatul Kaaba, hana dharura mtu kukusikiliza na kukuona. Bali saa nyingine hapa tujasema, wengine huangalia na saa, bwana hamalizi naye bwana, tumekuja kusali Juma, ameanza shughuli ndefu, maneno maneno. Watu hawataki kusikiliza.
Lakini sio kwamba hawataki kusikiliza itlaqa, la, hawataki kusikiliza ya Mungu, hawataki kusikiliza ya Mungu. Mingine watu wote wasikiliza, yote watu sikiliza, lakini likiwa la Mungu huna nafasi. Kwani hizo simu ambazo kwamba zatukufulisha, kuna mangapi ni ya Mungu ndani ya simu yako? Qur'ani iko ndani, vitabu vya hadithi viko ndani, hutuba za mashehe. Wewe ukisikia mara hutuba shekhe waifuta khasai, waifutilia mbali, hutaki kutia dhiki. Una mahala kwako wataka kwenda kufanya ndio steji yako, pengine pakia abiria hapo tena, una steji yako maalum ya kupakia abiria, lakini sio shekhe. Sisi tumemkimbia msikitini kule na humu ndani bado yumo, utamfutia. Ukimstahi utamruka. Huyo ndio umemstahi kweli kweli, umemruka, lakini utamfutilia mbali, kupotezea wakati. Una wakati huo wewe wa kusikiliza mashehe, lakini una wakati wa kuangalia vingine. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Waislamu, kwa nidaa alotulingania Mwenyezi Mungu na kutuchagulia sifa mzuri. Unapozungumza na mwandani wako, unapomlingania mwandani wako, jaribu kuangalia la kumfurahisha katika kumlingania. We fulani, angalia afurahishwe ni nini. Kama auza makaa mathalan, usimwambie wewe muuza makaa, pengine halipendi, auza amedhikika. Usimlinganie kwa ambalo kwamba halipendi. Na Qur'ani ikatuambia, Mola atuambia, wala tanabazu bil alqab, wala tanabazu bil alqab, bi'sa lismu alfusuq ba'da al-iman. Msipeane lakabu mbovu mbovu. Wewe muuza makaa, wewe ni hapana, hapana. Mlinganie mtu kwa jina zuri analopenda, mlinganie mtu kwa sifa nzuri anayopenda. Ndio Mola tulingania, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mumeamini. Sifatun raia, sifa nzuri kabisa. Mola tulingania kwa sifa hiyo. Na kaida wenye iman wakilinganiwa, na hasa akiwa mwenye kulingania ni Mola Jalla Jalalu, huwa wote wameinua sito zao kusikiliza kuna nini. Baada ya kulinganiwa na mwenye kulingania ni Mola, na baada ya kwamba tuna imani tukasikiliza kwa kula adabu na kula unyenyekevu, Mola atuambia kutiba alaikumus siyam, mumefaradhishiwa kufunga. Mola atuambia mumefaradhishiwa kufunga, wala hakusema nimewafaradhishia kufunga. Ile kufaradhishiwa tu tunajua hakuna mwingine, ni yeye tu, lakini hakujitegemezea yeye kwa saraha. Hakusema katabtu alaykum siyama, kutiba alaykum siyam, mumefaradhishiwa kufunga. Isitoshe, kwa kuwa Mola ni mwenye hikma, akaiweka jumla kama tunavyosema mara nyingi. Hii jumla yataka maangalizi sana, alipotwambia kama kutiba ala alladhina min qablikum, mumefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Jumla hii mara nyingi twasema hakuna mahala ndani ya Qur'ani katika swala swalini kama walivyoswali waliokuwa kabla, na waliokuwa kabla yetu wote wameswali, mitume na wafuasi wao wameswali. Hakuna mahala ndani ya Qur'ani toeni zaka kama walivyokuwa kabla yetu, na waliokuwa kabla yetu wametoa zaka. Ili upate ushahidi wa haraka haraka, Sayyiduna Ibrahim aliomba rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lilmu'minina yawma yaqumu al-hisab. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati. Ibrahim alisimamisha sala, kizazi chake, alokizao, wanao, wajukuu zake waliswali. Na tukienda katika kadhia zaka, Sayyiduna Ismail amesifiwa, wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zaka wa kana 'inda rabbih mardiya, akiamrisha watu wake kuswali na kutoa zaka. Ya'muru ahlahu bis-salati waz-zaka wa kana 'inda rabbih. Ili ufahamu zimefanywa nyuma huko, kuswali watu wameswali, zaka watu wametoa, hija watu wamehiji, lakini hakuna mahala Mungu ametuambia kama salla man kana qablakum, kama zakka man kana qablakum, kama hajja man kana qablakum. Lakini kwenye saumu tuambiwa kama kutiba ala alladhina min qablikum. Ulama Jumla hii imekuja kwa taslia. Taslia ni kumpumbaza mtu. Ukimwona mtu alia amefiliwa ni mwanawe, alia amefiwa babake, mtu akakwambia fulani subiri, ndio dunia, hukuanza wewe, fulani pia alifiwa babake, fulani pia alifiwa mamake. Yale si maneno ya kumtisha, yale maneno ya kumpumbaza. Yale ni maneno utamwambia kumpumbaza, sio kumtisha. Subiri, ndio kidunia, hukuanza wewe wala hutoishilia wewe. Wewe kama umefiliwa baba fulani, baba na mama wote wamewakosa, subiri, ndio kidunia. Ule mmoja siku moja alisilimu, ni mtu mzima, alisilimu mtu mzima, ikawa hajafanya khitani, hajatahiriwa. Ikabidi sasa kwa kuwa shakuwa Muislamu atahiriwe. Sasa ilipokuwa kumeandawa visu vile vishatiwa makali, akiangalia haya makali nimeandaliwa mimi, alianza kutetemeka na utu uzima wake, tetemeka, kisu ni kisu shekhe. Ilipokuwa sasa ishafika saa ya kutengenezwa, alitamka maneno haya, amwambia kwa hisani yako yule aliotoka kumtairi, na kuomba unikate taratibu, mimi ni mara ya kwanza hii. Tumeelewana vizuri? Nikate taratibu sababu mimi ni mara ya kwanza. Wale waliokatwa mara ya pili na ya tatu nani? Kula mmoja serikali kukata. Afadhali useme nikate taratibu sababu mimi nina akili, naona ni mtu mzima. Wale vijana hawajawa na akili, afadhali angetumia mara hiyo. Lakini nikate taratibu, mimi ni mara ya kwanza hii. Kwani nani alokatwa mara ya pili na ya tatu na ya nne? Kwa hiyo Mola alipotuambia kama kutiba ala alladhina min qablikum, atupa taslia kipumbazi, ili tusione uzito kuona mambo haya magumu shekhe. Wajua kuwa chakula na chakula kiko ni zito sana kuliko kwamba hukula na hakuna chakula. Sangine si utakuta kuna siku ikawa hukula siku ile, lakini sio kwamba hukula umefunga, hakuna chakula, utakula nini sasa? Lakini kwamba chakula kiko, kinywaji kiko, baridi kabisa, iwe huli tu kwa ajili ya Mungu, si mateso shekhe. Kama huna imani hufanyi. Ndio masiku kama haya kuna watu hutembea na listi, hodari kweli kweli, ana listi yake, akiona mtu huitoa, bwana mimi nina sukari, bwana mimi nina pressure, dokta wangu, sikiza na lugha pia anabainisha, dokta wangu ameniambia nisifunge, kwanza joto hili na pressure na sukari, na dokta wangu mwenyewe, tena dokta bingwa, si dokta wa kawaida, ameniambia nisifunge. Kuna haja gani ututangazie dokta bingwa, dokta nani? Kama wewe ni mgonjwa, una sukari, una pressure, una alotoa ruhusa ni Mungu kabla ya daktari, si ndio? Alotoa ruhusa si daktari, alotoa ruhusa ni Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum marida aw ala safar fa'iddatun min ayyamin ukhra. Hiyo atolewa ni Mungu ruhusa, wewe tutaje nini? Daktari bingwa? Daktari wako ana nini? Daktari wako hapa? Mungu ashatoa ruhusa kama una matatizo, lakini mara nyingi wenye kufanya hivyo hana dokta bingwa, hana nini, ataka umuone akila ana sababu, hata kama ni ya kuunda ile. Lakini Waswahili tuna mithali twasema, kukopa ni harusi, kulipa ni matanga. Ndiyo Mungu ametoa ruhusa ule ndani ya Ramadhani ukiwa una dharura za kuzingatiwa, lakini fa'iddatu min ayamin ukhra. Sasa kule kula ndani ya Ramadhani kule ni kukopa, lakini baada ya Ramadhani watakiwa ulipe, ni matanga. Wewe hukuweza kufunga, nyumba nzima imefunga, utakuja kuweza kulipa nyumba yote yala? Nyumba nzima watu uniform ni moja, wote wamefunga, hukuweza wewe, utakuja kuweza watu wote hula, eti wewe umeamka leo walipa? Na ukifanya hivyo utaanza kutunga na hadithi zako. Wengine wakwambia, akimwona mtu ule mbele yake, jamani, Mtume amekataza mtu akifunga hafai kuliliwa mbele yake, hadithi yake iko wapi? Wasikie dhiki sasa. Ushaundaunda sasa, Mtume amekataza mtu kama amefunga usimlilie mbele yake, hadithi yake iko wapi? Lakini tayari wasikie dhiki sasa, na mwisho weza na wewe ukaingia katika kula. Lengo la saumu nini jamani? La'allakum tattaqun. Mola alipotufaradhishia kufunga akabainisha na sababu, la'allakum tattaqun, tupate ucha Mungu. Na ibada zote Mungu aliofaradhisha, kila ibada amebainishia sababu. Hii ni katika maajabu ya Qur'an. Kila ibada Mwenyezi Mungu ameibainishia sababu. Swala, namaliza maneno yangu, asema Mola, utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salata inna salata Waswali kwa sababu ya hilo, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Tukienda kwenye zaka, Mola ametaka tutoe zaka na sababu amebainisha, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum. Ile zaka tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, tathiru almal, tathiru sahibi almal, tazkiyatu almal, tazkiyatu sahibi almal, ndio faida ya zaka. Tukienda katika haji tutaona waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijala wa ala kulli dhamiri yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum, liyashhadu manafi'a lahum. Hii ndiyo illa, ndiyo sababu ya kuhiji. Tukija kwenye saumu, ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Lengo la saumu ni takwa Allah, tupate takwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu. Ile kwamba hatuli ni sampuli katika takwa hiyo, ile kwamba hatunywi ni sampuli katika takwa, lakini sio kwamba ndiye ushakamilisha, la. Una sampuli mbili, kwamba huli kuanzia alfajiri mpaka magharibi, hunywi kuanzia alfajiri mpaka magharibi, sampuli mbili, lakini sio takwa yote kwamba ni hiyo. Kuna na mengine. Ili takwa ikamilike, hayo mengine nayo uyakamilishe. Ili takwa ikamilike, na hayo mengine nayo yakamilishe. Kwa hiyo tutayazungumzia hayo baada ya salati aljumaa. Watakao kujaliwa watasikiliza, watakao kuwa na dharura zina mazingatio yake katika sheria. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi